Mechi leo umepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Coastal Union. Mchezo uliuonaje dakika 90 zote?
Mchezo mgumu, mchezo mgumu of course. Tuko katika kiwanja cha ugenini, tulitakiwa tuwe Tanga Mkwakwani, lakini imekuja huku Sheikh Abeid Karume jijini Arusha. Kwa hiyo of course sisi tuna kampeni ile ya kutetea ubingwa wetu. Kama unahitaji kuwa bingwa ni lazima uhakikishe unapata pointi tatu. Umeona mechi ilivyokuwa tough, lakini pongezi kwa mwalimu Mwambusi, mmoja kati ya mwalimu bora sana. Hapa katikati alikuwa mapumzikoni lakini amerudi. Umeona anavyo drive timu yake, timu ina energy kubwa sana, ina kasi, inashambulia. Yaani Coastal Union walivyoanza ndivyo ambavyo wamemaliza, kwa sababu mwalimu Mwambusi ukimrudisha nyuma dhidi ya Mbeya City uliona energy yao, lakini alikuja Yanga pale, uliona Yanga kipindi kile walivyokuwa na mapafu ya mbwa, yani walikuwa ni watu wa kukimbia muda wote. Kwa hiyo kadri siku inavyozidi kwenda Coastal Union itakuwa inabadilika. Yani tunategemea mechi ambayo itafuata ya marudiano watakuwa wamejitafuta tayari na mwalimu tayari kashaingiza system zake, lakini pongezi kwake, yani kwa hiki kidogo wameitupa mechi kubwa sana Yanga. Yani ilikuwa kuna muda ilikuwa mpira wa miguu ulikuwa unavutia sana kwa mashabiki wengi, kwa sababu Coastal anatafuta bao la kusawazisha, Yanga anatafuta kulinda, lakini alikuwa anatafuta bao la kuongeza ili pasiwe na pressure kubwa sana. Mwisho wa siku umeona mpaka kumetokea injury, na maana watu walijitahidi kweli kweli, yao walicheza vizuri sana, lakini mpaka mchezaji unaona anapata injury kwenye game, ina maana hiyo game ilikuwa ni tough kweli kweli.
Pengine mkicheza na timu za daraja ya kati waga zinawakamia sana. Hii inaashiria au inaonyesha ukubwa wenu?
Ni duniani kote, ni duniani kote. Yani leo hii Southampton anavyocheza na Man City ni tofauti anavyocheza na Everton. Yani inakuwaga hivyo kwa sababu mchezaji mmoja mmoja saikolojia yake anasema hii ni timu kubwa, lazima nikapambane, pengine dirisha la usajili naweza nikatokea hapo, si unajua. Lakini kingine timu ndogo waga zinataka kuonyesha kwamba niweze kumzuia Yanga. Ikipata sare itakuwa ni gumzo, unajua kwamba Yanga kasare na timu fulani, au kama ikatokea wakapata matokeo kama ilivyokuwa kwa EF miaka ya nyuma, inakuwa ni gumzo kwamba Yanga amefungwa na EF. Kwa hiyo kila timu inapokutana na timu kubwa, hizi timu ndogo hususan wanacheza kwa jihadi kubwa sana. Tofauti wanapokutana wenyewe kwa wenyewe. Unaweza kukutana wenyewe kwa wenyewe mambo yakawa sio kama hivyo, lakini inapokutana timu kubwa wanaonyesha ukubwa wao kwamba bwana tunahitaji tupambane, kwa sababu ukicheza na Yanga wachezaji ambao ni top professional players lazima nayo kiwango chako kiwe juu. Lakini pia wanasema ukicheza na timu kubwa namna ambavyo unavyocheza ule mchezo waga unaenda kikubwa tofauti unavyocheza wenyewe kwa wenyewe, yani mnakuwa viwango vyenu viko sawa, kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini unapocheza na mkubwa kidogo kiwango kinakuwa kiko juu zaidi.
Tia neno kwenye performance ya Prince Mpumelelo Dube, the Smile Killer.
Watu wengi wanamtegemea Dube kwenye matumizi mazuri ya ufungaji, hususan anapopata nafasi, lakini bado umeona alivyoanza ni kama sasa hivi kuna namna ambavyo anahitaji zaidi kufanyiwa marekebisho, anapoteza sana nafasi. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu Gamondi katika uwanja wake wa mazoezi kuangalia, lakini pia ni bado mapema, ndo kwanza mechi ya 7 kwa Yanga. Kwa hiyo kuna mechi nyingi sana za kimataifa, kuna mechi za FA, kuna mechi za ligi. Kwa mdogo mdogo atakuja kuingia. Umeona mtu kama Baleke alikuwa hajapata nafasi, lakini sasa hivi ameweza kupata nafasi, ameweza kufunga goli. Lakini Pacome alivyokujaga alikuwa anakaa nje mechi takriban 5 6 hivi, watu wakasema pengine tumeharibu pesa nyingi sana kumchukua, lakini alivyokuja kuingia katika mfumo umeona hata Chama alivyokuja na sasa hivi umeona yani maboresho yanakuja. Kwa hiyo wanayanga wengi wanamhitaji Dube kwa sababu tumeongeza striker ambaye anaweza kutupa chachu katika uongezaji wa magoli. Kwa hiyo bado ni mapema, yani mimi wanapenda kumjaji mchezaji msimu unapoisha, yani kwamba namba zake, kwamba Dube amefunga magoli mangapi, ametufanyia kitu gani, ametuvusha kwenye level gani. Tulikuwa tunaishia robo finali klabu bingwa Afrika, tulikuwa tunakosa quality ya mastreka ambao wenye kiwango cha juu, lakini sasa hivi wapo, yuko Baleke, yuko Dube. Tunataka tuone msimu huu tutaishia wapi. Kwa hiyo kama tutavuka kwenda hatua ya nusu finali, hata kama sio yeye akafunga, lakini ana mchango. Unajua striker anapokuwepo mbele kuna mchango mkubwa sana, hususan kwa mabeki wanakuwa hawako flexible sana kucheza naye, kwa sababu wanajua muda wote mchezaji mkubwa anakufunga, tofauti unapokuwa una striker au ukiwa na striker tu wa kawaida. Kwa hiyo lakini kitu kingine, pongezi kwa Mzize. Umeona Mzize sasa hivi anaendelea kubadilika kwa sababu ana kaka zake ambao wanamfundisha namna ambavyo unatakiwa kuwa. Mzize wa mwaka jana tofauti na Mzize wa mwaka huu. Umeona anacheza leo katika winga, mwalimu Gamondi amembadilisha majukumu, lakini Press yake anafanya vizuri sana, anawarahisishia kazi hata viungo wengine ambao wanazidi kuwa bora. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Dube bado tunaendelea kumsupport, lakini mashabiki waendelee kumsupport. Ipo siku ataanza kufunga, na akishaanza kufunga tu, tabia ya wafungaji, yani ukishaanza kufunga mechi ya kwanza inakuambukiza mechi nyingine, confidence inarudi. Kwa hiyo tunatamani kumuona Dube yule ambaye alikuwepo Azam akawa anafunga magoli mengi, ila muda bado ni rafiki kwake. Pressure aache, lakini mashabiki waache kumpa stress, pressure kubwa. Unajua unapokuja katika club kubwa, mchezaji yoyote matarajio yanakuwa ni makubwa sana. Yaani watu wanatamani Dube kila akiingia afunge kama ilivyokuwa kwa washambuliaji wengine. Kwa hiyo tumpe muda, mwisho wa siku mpira wa miguu ni mchezo wa wazi.
Mechi inayofuata mnaenda kucheza na Singida Black Star ambao wanaonekana kuwa moto, hawajapoteza mechi hata mmoja. Umewaona the way jinsi wanavyocheza na nyie mnavyocheza. Nadhani mnaenda kuchukua matokeo chanya dhidi yao.
Ya, ni challenge nyingine kwa sababu Singida amecheza vizuri mechi zao. Kuna baadhi ya mechi ambazo unaona wanashinda dakika za jioni, unajua, timu ili kuwa bora lazima iweze kuwini katika mambo manne. Unapokuwa na mpira, usipokuwa na mpira, katika transition tunasema kipindi cha mpito, unapofanya counter attack, unapofanya we counter pressing, lakini pia katika mipira iliyokufa. Kwa hiyo ukiweza kuwini katika hivi vitu vinne ndo timu kubwa inapoweza kupata ushindi. Kwa hiyo Singida umeona wanao wapigaji wazuri katika mipira iliyokufa. Umeona kuna mechi wanaondoka wanapiga foul wanapata ushindi.